Utanionea kwake Alikiba pamoja na Harmonize. E bana, mzigo umetoka, bonge moja la audio. Ni ngoma fulani hivi unasikiliza sound clear, yani unasikiliza the way ambavyo maneno unayasikia fresh kabisa. E bana, humu mimi kikweli nimeisikiliza mwanzo mwisho na nimerudia zaidi ya mara tatu na nimejaribu kuangalia ni nani kamfunika mwenzake, lakini da oya, kama naona kama ngoma draw hivi design kama wote wamekimbiza kinoma noma. The way ambavyo wameweza kutengeneza mashairi so yale ya kujirudia rudia. Mara nyingi tumeshasikia ngoma kadhaa zikitoka hasa za hawa wasanii wakubwa wanapenda kurudia sana mashairi, lakini nimejaribu kuisikiliza vizuri e bana, umu mashairi hayajajirudia kabisa, lakini tu ni big up sana kwao. Ni ngoma imetoka kwa muda mchache tu, lakini imeweza kutazamwa na watu wengi sana. Audio imesikilizwa na watu wengi sana, wanazidi kustream na vitu kama hivi hapo. So ni miongoni mwa vitu ambavyo watu wengi walikuwa na vitamani kuviona. Tumeshaona korabo ya Alikiba pamoja na Mbosso, ilikuwa ni bonge moja la kolabo ambayo ilikuwa inaitwa Buju, na the way ambavyo mapokezi yalikuwa ni makubwa sana, inaonekana kama kulikuwa kuna mashabiki walikuwa wanatamani, matamanio yalikuwa ni makubwa kuona hichi kitu kinatokea. Ndivyo ambavyo kilivyokuja kutokea kwa Harmonize pamoja na Alikiba. Kulikuwa kuna swali huko mtandaoni, je, Diamond ambaye ndo CEO wa WCB naye akiachana WCB ataweza kufanya kazi na Alikiba? Ilikuwa ni swali la kizushi tu, so tumeona ni kwa namna gani the way ambavyo wamekaa sawa. Mimi kwa upande wangu kwenye hii nyimbo ambayo imetoka kwenye audio e bana, wote wako sawa, yani ngoma draw. Nasubiri video afu tutarudi hapa kuja kuchambua kuona nani kamzidi mwenzie kwenye muonekano wa video, kucheza na kamera, kulingalinga na vitu kama hivi hapo. Comment hapo afu tujue nani kamzidi mwenzie.